Wangu, karibuni sana guys, as we are seeking justice for shosho ya Kevin, akubalishwe tu azike Kevin kwake nyumbani. Guys, a lot have emerged, yani mambo inakuja ikijitokeza. Mnajua ile side ingine kuna Kate na kuna huyu msichana wake anaitwa Patricia. Wacheni niwaambie watu wangu, mambo inaendelea kukua mabaya, kukua mabaya zaidi, cause hapa Kate ana fight azike Kevin Lang'ata, cause wao ndio wako na death certificate, na anasema kuwa Patricia alikuwa ameolewa na Kevin. Acheni niwaambie watu wangu, you don't know what Kate can do. Huyu mama mimi siwezi sema nitamuita mchawi, siwezi sema nitamuita maneno, but acheni kwanzeni, sikizeni hapa vyenye amefanya, sikizeni.
Locks. Aja, hebu kama na kamera unasema hajazikwa
Hajazikwa bado.
na reason ya kukosa kuzikwa ni?
The baby mama na mamake wanataka kuinherit vitu zake, so wamekuja hadi na forged papers, wanasema walikuwa wameoana, so they want the death certificate ndo wamzike.
Huyo ni Malvin anaongea guys, anasema kuwa Kate na mtoto wake Patricia wameenda wametafuta fake marriage certificate. Watu wangu, Kenya, anything can happen. Sikuwahi pale nijue kuwa hawa watu walikuwa wameoana, like yani walikuwa wameoana halali, sikuwa pale, but acheni niwaambie, Kenya everything is possible. Kupata hiyo marriage certificate Kenya ni kama kufunga macho na kufungua, as long as uko na pesa, as long as uko na pesa. But acheni niwaambie watu wangu, kitu ya kwanza, I'm so happy for the TikTokers cause watu wa TikTok wamekuja through kwa hii, yani wamejaribu juu chini, and for now nimesikia kuwa they are trying to look for a good good lawyer mwenye anaweza saidia na hii kesi. On the other side tuliona Lynn akifight, akihighlight everything, kila kitu about hii story vyenye inaendelea. Na guys, acheni niwaambie, for me I feel like shosho ya Kevin ako na haki 100% mtoto wake azikwe kwake nyumbani. Kwa kwetu sisi wa Kikuyu hakuna vyenye mtu anaweza zikwa kwa kaburi kama wako na shamba, hata cousins, hata nani, kama kuna shamba mahali hakuna venye mtu anaweza zikwa kwa kaburi. Labda huo mtu alikuwa na laana kubwa kwa familia yake, alikuwa mtu mwenye amedharauliwa, alikuwa mtu mwenye yani anafanya mambo maovu sana kwa familia. Maybe ni kama mtu mwenye tuseme aliua na hakuomba msamaha. Cause hata mtu mwenye ameua na akaomba msamaha, acheni niwaambie watu wangu, atazikwa tu kwa hiyo boma. Sijawahi sikia watu wenye wako na shamba ama watu wenye wako na mahari wanaweza zika mtu akipelekwa kaburi. Unajua kuzika mtu kwa kaburi hiyo iko na maana gani? Kama mko na shamba na mmezika mtu kwa kaburi, that means yani mumemtupa, hamumtaki, yani mumemsahau kabisa, mumemweka kwa ile kaburi ya sahau. Unajua sisi wa Kikuyu the moment tuko na ile kaburi kwa boma, hii huwa inakumbusha watu, yani inakumbusha, inakuanga ni ukumbusho. Each and every moment unaenda kwa ile kaburi, ukiangalia tu hivi, at least unakumbuka ha? Mama yangu, mtoto wangu, kijana yangu nimemzika hapa. But angalia sasa huyu mwanamke sijui nimuite shetani, nimuite nini, amejitokeza hapa, anajaribu kung'ang'ana mtoto azikwe kaburi. Juu ya nini? Juu ya mali. Huyu mama anataka mali. Guys, umesikia Kevin aliacha nyumba, Nyumba kubwa 3 bedroom na iko Nairobi. Kutoka hapo Kevin alikuwa na magari, Kevin alikuwa na maploti, Kevin alikuwa na mashamba, Zenye alikuwa ameachiwa na mama yake. Huyu mama anazitaka zote. Sasa acheni niwaulize watu wangu, yeye amelima nini hapo? Ni nini ametafuta? Mimi hata sijaiona mtu mjinga kama huyu. You know, hii ni kesi yenye hata ukiangalia tu vizuri, hii ni kesi yenye yani imejisolve tu. Imejisolve tu peke yake. Hakuna venye mtu anakutoka na huko nje, anaweza toka huko nje akuja aingililie tu hivyo aanze kukula vitu za watu.
Kitu ya kwanza, kama mama Kevin hata angekuwa ameoleka, it's another case. Kama tuseme sasa angekuwa ameoleka, ameenda mahali pengine, tuseme sasa Kevin, mama ya Kevin alikuwa ameoleka, so wakuwa walikuwa nakaa kwa the in-laws. Hiyo mali sasa ya Kevin hata singesema apewe hata kidogo. Kwa sasa huu mama mahali sasa alikuwa ameoleka, sasa tuseme Kevin, baba ya Kevin, mahali sasa Kevin sasa tuseme angezaliwa, tuseme kama mamake alikuwa ameolewa, hiyo mali sasa ingekuwa ya huko kulingana na Ukikuyu, na kama wangekuwa wametoa mahari, kama wangekuwa wametoa mahari, hata kuzikwa mama ya Kevin hangezikwa kwa shosho ya Kevin, angezikwa mahali alikuwa ameolewa. Hiyo ni kulingana, mi sijui sana mambo ya mila na desturi, but hivyo ndivyo kunaendanga. Kwa Wakikuyu kunaendanga hivyo. Ukiolewa na utolewe mahari, mahari utaenda. Sasa kila kitu itakuwa ni ya huko. But kama ni watu wazuri, wanafaa warudishe mkono, cause huyu mama alizaa, alimlea, akamfikisha mahali amemfikisha. But sasa angalia huyu mama ya Kevin, cause huyu msichana nani sorry, Kate, cause mtoto wake ameolewa na Kevin, anataka ainherit mali na hakuwa in the life of Kevin ile time Kevin alikufa. Mtoto wake alikuwa pale, but sasa Elika alikufa. Kama Elika ako hai, I'm 100% sure wangebahatika, wangeponea chupuchupu wapate hiyo mali. Juu ya nini? Juu ya mtoto wa Kevin. But saa hizi hawana bahati. Mi nimeona watu wengi wakikuja na comments different, yani maoni different different. Wanasema kuwa huu mama ni mchawi, ni mchawi, aliona aroge Kevin asifike Mombasa, but akasahau kuwa Elika alikuwa tu kwa hiyo gari, na accident ikifanyika kuwa pia nani, pia Elika atakufa. Hakujua hivyo, so alitaka amalize Kevin kabisa. Na just angalia, Kate alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba ya Kevin, hata kama Kevin ameachana na mtoto wake. Mi sijawahi ona mother in law mwenye ako kama hivyo. Kama ni mother in law mzuri, angechukua tu Erika akae na yeye, Erika akuwe anakuja kusalimia baba yake. Hakuna venye, imagine 8 months Kevin alikuwa anakaa na demu yake Malvin kwa hiyo nyumba. Yani anasikia tu mother in law, anasikia bwana ya mtoto wake, sasa acha tumuite hivyo cause anataka ikae hivyo, bwana ya mtoto wake anapigisha mwanamke mwingine nduru huko akiwa tu kwa hiyo nyumba. Anamwona he, he, na huyu mama tu ako kwa hiyo nyumba. Anasikia. Jana niliona comment ya mtu, acheni niwaambie, niliona comment ya mtu na mimi, mi kama binadamu, I have to think. Nilifikiria kuna huyu msee alisema kuwa walevi, sometimes walevi wako na vituko sana. Na huu mama ifike, yani amefika mpaka kukatalia pale, cause ilisemekana kuwa Kevin alikuwa amejaribu sana kumtoa pale kwa ile nyumba, but hiyo kitu haiku happen. So hii comment ilikuwa inasema kuwa hapo iko na uwezekano 99% na kulingana na behavior za Kevin na za huyu anaitwa Kate, akasema kuwa inawezekana kuwa Kevin alikuwa amelala na Kate, the mother in law. Inawezekana, iko na uwezekano mkubwa sana. It's a comment in my comment section. Hata saa hizi iko. Ukitaka tu na kutolea, hata nitaiweka tu hapa. Lazima niiweke hapa. I have to put it here. Alisema hivyo. Na pia mimi nikiangalia mambo, huyu mama mbona alikuwa amekatalia huko? Why? Alikatalia kwa nini? Eh? Cause Kevin alikuwa tu na uwezo kabisa wa kumwambia atoke aende, cause mtoto wake hayuko pale, hayuko in the picture. Na ujue Malvin alikuwa amekaa kwa ile nyumba 8 months. Kwa hiyo Malvin alikuwa pale angetake care of Erika, angeangalia Erika. But huyu mother-in-law akaendelea kukaa kwa hiyo nyumba. Guys, hata ukiangalia video zake zenye huyu mama alikuwa anafanya TikTok, yani unaangalia tu huyu mama unasema huyu mama si mtu mzuri. Yani mtu anatoka kwake anahama, mother-in-law anaenda kuishi kwa mtoto wake, kwa nyumba ya mtoto wake, na mtoto wake hayuko pale, anaenda anaishi na kijana.
Mwenye alikuwa amezalisha mtoto wake, instead akasirike cause mtoto wake ametoka, ama akasirike na huu kijana, mbona hamko pamoja? Why are you not together? Ama ajaribu tu aconvince mtoto wake arudi. Just look. Hata mtoto wake ni ukweli 100%. Mtoto wake alijua kuwa mamake anakaa pale juu ya nini? Juu ya mali, mali ya Kevin. Sasa ashamuua. Sasa ni kesi. Guys, do you think kwa akili zenu, do you think huu mwanamke, cause saizi amefake marriage certificate ya Patricia mtoto wake na Kevin, inawezekano, iko na uwezekano kuwa watarithi mali? Cause kitu kubwa hapa yenye iko fight ya, yani kitu kubwa and the fight for Kate ni achukue hii mali ikuwe yake. Yani mama tu amelala tu hivi siku moja tu na amekuwa tajiri, yani amepita na mali hivi, but haiwezekani. Mi kwangu haiwezekani. Although Kenya kwetu mambo si mazuri hata kidogo, mambo si mazuri Kenya. Kama uko na pesa na mtu mwenye hana pesa, wewe mwenye huna pesa utaishi kulia no matter what, no matter kama unafinyiliwa, no matter kama case inafaa win, utabaki tu, utaona tu watu wenye wamekutenda wakienda tu hivyo. Guys, acheni tuombee mama shosho ya Kevin. Shosho ya Kevin apate haki, apate hiyo mali ya mtoto wake, lazima apewe, because huo ni mtoto wake. Hakuwa Kevin hakuwa ameoa Patricia, like sasa tuseme walikuwa na marriage certificate, hawakuwa, but saa hizi guys iko washaifika. Kenya everything is possible. Kama uko na nini na pesa. Mi by the way, mi kuna kitu yenye mi huwa naomba. Unajua sometimes mi nafikirianga mambo ya Kenya, like yani hata ukiingia kila mahali lazima hongo, especially kwa ofisi za serikali. Yani mi hiyo kitu huwa inaniuma sana. Juzi mliona ule mwanaume alikuwa ametembezwa kila mahali na ile gari ya ule msichana. Mtu akajua anakuja anaingia kwa gari cause tu anataka hongo, na huyu mtu hakuna makosa yenye amefanya hata kidogo. But Kenya kwetu yani mambo imekuwa mabaya, watu pia wamekuwa wanyama. Our government, I call our government, tafadhali, tafadhalini na waomba, Malizeni hii corruption. Sometimes mi hufeel uchungu sana nikiona ukiingia tu ofisi ya serikali, si hospitali. Si kama juzi, isipokuwa ni huu Kindiki aliongea kupata passport, watu walikuwa wanatoa 30K, 50K, na unapata mtu hata anamaliza mwaka kama hajapata passport. Pesa ha ku bribe kila mahali bribe. Watu wangu, what do you think hizi bribe za Kenya kila mahali, yani bribe? Lakini acheni niwaambie, kuna Mungu mwenye ako mbinguni, na nawaambianga hivi, ile siku Mungu atakasirika, nawaambia Kenya kutakuwa mahali pabaya. Mungu akikasirika tu hivi na ile matendo inatendeka Kenya, Kila mtu ataathirika. Tafadhalini, wewe kama unajua mahali huko, usikubali hizo vitu, achana na hongo, kula haki yako. Kula haki yako, na ukikula haki yako na kuambia, I tell you, Mungu hizo vitu unataka, Mungu atakuongezea, Mungu atakubariki. Utajua mahali Mungu atatoka, utajua vyenye hizo vitu zitatoka, but know that God will bless you. Mungu atakubariki. For sure, I feel so bad, I feel so bad kuona kila mahali lazima hongo Kenya yetu. Jamani, it's really sad. So watu wangu, nawapenda sana, kuweni na wakati mwema. Take care and may God bless you. Acheni tuombe shosho ya Kevin na familia yake kwa jumla. Na TikTok family, Mungu awabariki. I have seen that you are really trying to look for a good lawyer to help shosho ya Kevin. Mungu awabariki sana. Guys, kuweni na wakati mwema. Much love. Take care and kindly subscribe to this channel, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye.